Haya haya jamani, leo ni siku nyingine tena, siku tulivu kabisa, siku nzuri, alhamdulillahi. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha MINDEMBWEREKO YA PWANI, kipindi ambacho kinahusisha miziki ya mwambao. Karibuni sana Waswahili wenzangu, ndugu wangu, ndani ya nyumba ndio mimi Mwanahamisi binti Sungura, ukipenda unaweza ukaniita MC Mishi Bonge. Bonge la mtu, kipande cha mtu kama unavyoniona, toto la Kimanyema upo. Mwanahamisi Mishi Bonge mmoja tu mjini, ukimwona mwingine huyo tapeli. Karibuni sana katika kipindi chetu jamani, na kabla sijaendelea nikukumbushe tu usisahau kusubscribe. Hapo chini ya video yetu utaona neno subscribe, kwa hiyo subscribe hapo kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya ER Media TV ili uwe mwanafamilia wetu na uwe unavipata vipindi vyetu mapema kabisa pindi vinavyokuwa hewani. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tuelekee kwenye kipengele chetu pendwa kabisa cha tuwajue wasanii wa muziki wa taarabu. Na leo tutakwenda kutazama historia ya mwanamuziki nguli kabisa, mwanamuziki mkongwe, malkia wa mipasho. Nikisema hivyo nadhani unanielewa. Huyu si mwingine bali ni Bibi Khadija Omar Kopa. Khadija Omar Kopa bwana amezaliwa mwaka 1963 huko visiwani Zanzibar, na kipaji chake kilianza kujionyesha mapema kabisa tangu Bi Khadija akiwa bado mdogo, pale ambapo alikuwa akipenda kuimba nyimbo mbalimbali za wasanii za taarabu, jambo ambalo lilipelekea kuwa ni mwimbaji tegemewa kwenye madrasa yao waliokuwa akisoma. Na si hapo tu, bali Bi Khadija hata shuleni pia alipewa kipaumbele sana katika masuala ya uimbaji kutokana na kipaji chake hicho kilichokuwa kikichipukia. Na safari yake ya kimuziki Bi Khadija Kopa kwenye tasnia hii ya muziki wa taarabu ilianza rasmi mwaka 1990 pale ambapo bibie huyu alijiunga na kikundi kilichokuwa kikiitwa Kacha Music Club. Hapo ndipo safari ya malkia huyu wa mipasho nguli kabisa katika muziki huu wa taarabu ilipoanzia. Na Bi Khadija hakuwa mchoyo, hakuwa mwenye kujisikia, hakuwa mbinafsi. Alishirikiana na wanamuziki wenzie mbalimbali ikiwemo Mwanamtama binti Amir, marehemu Leila Hatib, lakini pia Abdul Misambano, alikadhalika Ali Star na wengineo wengi sana. Bi Khadija alipata kushirikiana nao na vibao vyake ni vingi sana vilivyotamba. Tukumbushane viwili vitatu kama vile Mambo Iko Huku, Rusha Roho, Mwanamke Mambo na vinginevyo vingi. Na hapa miaka ya karibuni Bi Khadija amekuwa akitamba na vibao vyake maarufu kabisa Full Stop, Top in Town, Wigi Linawasha, kama hivyo. Vibao ni vingi sana ambavyo hatuwezi tukavielezea leo tukavimaliza, lakini tu tunajaribu kutazama historia ya bibie huyu kutoka alikotoka mpaka hapa alipofika, bila kusahau kwamba sasa hivi ana bendi yake ambayo inaitwa Ogopa Kopa. Anafanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki wa taarabu. Na kama haitoshi, Bi Khadija pia ni mtunzi mzuri sana wa mashairi ya taarabu. Huyo ndio Bibi Khadija Kopa. Tumetazama historia yake kwa ufupi, tumepata kumjua vizuri, na hapa utaamini sasa kwamba hili taji alilovishwa la Malkia wa Mipasho Tanzania ni taji ambalo linamstahili kabisa. Nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe. Angalia chini ya video hii utaona neno subscribe, bonyeza hapo, utakuwa umeweza kujiunga na familia yetu hii ya ER Media TV. Kipengele chetu kifuatacho ni kipengele chetu pendwa kabisa cha vituko Uswahilini. Leo ndugu wangu, nataka nikupe story, nikupe vituko vinavyotokea huko na kuendelea huko Uswahilini kwetu. Kama unavyojua bwana, sisi ni Waswahili na Uswahili ni asili yetu, na Uswahilini hakukosi vituko, au sio? Basi nakusogezea kituko kilichotokea huko mtaani, udugu wangu, kipenzi changu, Mswahili mwenzangu, mwana MINDEMBWEREKO YA PWANI mwenzangu. Bwana, huko mtaani kwetu kumetokea kituko. Kuna huyo bibie ni mtu mzima, alikuwa akideti na mvulana mdogo. Mapenzi yao yamekwenda yamekwenda yamekwenda, mahaba ni uwe mahaba niteketeze ni nyonge mwenyewe nikaushe damu. Baada ya hapo bwana, yule bwana kapata mchumba, mchumba ambaye wanaendana age. Kamwambia yule bibie, bwana, mimi naona mimi na wewe basi, nimepata mchumba nataka kuoa. Bibi yule kaa ingia toka ingia toka, Ni vigumu kulikubali ile swala, kama unavyojua mapenzi tena, mwenyewe alikuwa akamuelewa kijana kaisha, kafa, kaoza. Kwa hizo taarifa kwake alizipokea kwa ugumu sana, lakini hicho si kituko, ni jambo la kawaida. Lakini kituko kinaijia hapana mpaka, ndo maana nikaita kituko uswahilini. Bibi yule baada ya miezi miwili baada ya kutengana na yule bwana, karudi tena nyumbani kwa bwana kumfanyia vurugu. Hapo ndipo nilipokipata kituko na mimi nikalishuhudia tukio. Kaja kumfanyia bwana vurugu, kisa bwana katika mahusiano yao aliwahi kumwahidi kwamba yule bibie atamchongea kitanda na kumnunulia godoro. Kwa hiyo bibi yule kaenda katulia, ndani ya miezi miwili kaona hapana, yule bwana aliniahidi, lazima nirudie changu, lazima nirudie mzigo wangu. Kaja kudai, shogangu wewe kuweza. Ama kweli hiki ni kituko. MC Mishi mie nitasutwa, lakini hata sisutwi, mwenyewe niko kazini, nafanya umbea wa afya, umbea wa kulipwa, umbea wenye faida. Mambo ndo kama hayo. Haya jamani, tuende kwenye kipengele chetu tena kingine pendwa kabisa cha vijitabia. Kipengele ambacho huwa tunazungumzia vijitabia fulani fulani vinavyoendelea huko mtaani kwetu, uswahilini kwetu, vitabia vibovu, vitabia visivyofaa. Na mimi ndo mrekebisha tabia, niko hapa kukurekebisha ili usiwe na tabia mbaya ndugu yangu, usiwe na tabia ya kukera wenzio, tabia chafu, utakosana na watu, utakosa kuishi na watu vizuri. Na leo kijitabia nilichokusogezea hapa katika kipindi chetu cha Mindembwereko ya Pwani ni kijitabia hichi kifuatacho ndugu yangu. Nisikilize kwa makini, kipenzi mtazamaji, udugu wangu mwenyewe, pacha yangu wa ukweli, rafiki yangu, halo. Bila wewe mi sio Mishi tena, bila kunitazama wewe mi nina soko, wewe ndo kipenzi changu baba. Haya, tuende kwenye kijitabia chetu cha leo. Kijitabia chetu cha leo bwana, nilichokusogezea hapa bwana, kuna baadhi ya watu wale wambea wenzetu, maana umbea wote wambea, umbea wote tunapiga umbea, lakini inategemea unapiga umbea wa aina gani na huo umbea unaupigia sehemu gani. Bwana, kuna watu wana tabia, anaenda kutandika kabisa kijimkeka na kundi lake na timu yake chini ya madirisha ya watu. Basi watakapo watasogoa mama ya magharibi, mama ya mashariki, mama yote watayamaliza. Kelele, vicheko, kelele mtindo mmoja, bila kujali hapo ni dirishani kwa watu. Watu wana faragha zao ndani, watu wana mazungumzo yao, watu labda wanatazama movie, wanahitaji utulivu wapate kusikia wanachokitazama, lakini wewe uko chini ya dirisha la watu dada, umekusanya kikundi dada, ndo mnapiga umbea dada, fulani kafumaniwa, fulani kapigwa, fulani umeona kaolewa, alikuwa hajapendeza siku ya harusi yake, chini ya madirisha ya watu dada. Umbea raha yake ukaupigie sehemu yenye nafasi, sio chini ya madirisha ya watu kukera watu. Na hicho ndo kijitabia changu cha leo, ndugu mtazamaji wa ER Media TV. Nikukumbushe tena usisahau kusubscribe ndugu yangu, ni jambo la msingi sana. Ukisubscribe hapo, ukiacha komenti yako, ukilike, utakuwa umetisha sana ndugu yangu. Na vile vile nikupe nafasi kipenzi changu nikupendaye, unaweza ukaacha komenti yako hapo ukachagua wiki ijayo ni nani tumlete hapa katika Tuwajue Wasanii Wetu wa Muziki wa Taarabu. Ni nani ungependa kujua historia yake? Ni nani ungependa kujua alianzaanzaje, alitokea wapi, alizaliwa wapi na mpaka sasa anafanya nini katika muziki wa taarabu? Unaweza ukaacha hapo komenti yako ni nani, na yule ambaye komenti nyingi zitakuwa zikimtaka yeye tumlete hapo wiki ijayo, basi mimi sina ajizi, nitakuletea historia yake upate kuijua. Leo tumeweza kujua historia kwa ufupi ya bibie malkia wetu wa mipasho Tanzania na nje, bibie Khadija Omar Kopa, jike kabisa, mwanamke wa nguvu, mwanamke na nusu, pande la mtu kama mie msimishi tena. Basi mimi mpaka kufika hapo, ndugu mtazamaji wangu kipenzi, sina la ziada katika siku ya leo. Nililokusogezea mimi ndio hilo, na mengineyo ndio haya tumepata kuyasikia. Basi tutaendelea kujuzana yale yatakuwa kawe kuwa yakiendelea. Nitaendelea kukusogezea historia za wasanii, nitaendelea kukusogezea vijitabia, nitaendelea kukuletea vituko uswahilini kama kawaida. Ulikuwa na mimi Mwana Hamisi binti Sungura aka MC Mishi Bonge, kipande cha mtu, toto la Kimanyema ndio mie, sio shida zangu. MC Mishi ni mmoja tu mjini, ogopa matapeli. Ukimwona MC Mishi mwingine huyo mwambie we tapeli original, tunamjua. Pambe.
Basi mimi sina la ziada ndugu yangu, niweze kukuaga, nikuache uendelee na majukumu mengine, nikutakie kila la heri. Asante sana kwa kunitazama, asante kwa kusubscribe. Na wewe ambaye bado hujasubscribe ER Media TV, basi naomba usubscribe chaneli yetu hapo ili upate kuona vipindi mbalimbali tutakavyokuwa tukikusogezea hapa online kama kawaida. Shoga yangu, nimedambuka, nimechachuka leo, ndimu ilikuwa kali jamani. Kwa elini niwatakie majukumu mema. Siku nyingine tena, panapo majaliwa, siku kama ya leo tutakuja kukutana tena inshallah.